Yuko hapa. Njoo hapa kaka yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa Dvoice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu Dvoice, leo tunawakaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wana shughuli zao, umekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini.
Kufanya kama ila tatizo na ujaribu saidogo kapata nguvu na dada najiweza kapata nina vaibu basi ngoja kwanza ninywe kidogo nikilewa ndo nakuwa mta. Oya, ngoja ninywe kidogo nikilewa ndo nakuwa mta. Mwenzako hivi hivi na kwa kidogo nimejapo hata kidogo tena msemo. Mwenzako hivi hivi na kwa kidogo nimejapo hata kidogo tena msemo. Haya, ndo maana unaona kama ninakuzimua, tatizo sijapata dawa. Ngoja nipate hata moja pia, takupa vitu yani mpaka utapata. Hata unabisha nipe kidogo nionje, nisinakushisha akata na pombe. Mwili ukipata sana kwenye bedi usiombe, au kipati kwa mgongo hata ukinywa, basi ngoja kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu.